Majina naitwa Garang Delarue Palarudhi. Mimi ile chenye ningependa niseme ya kwamba I'm impressed by Kenyans. Wakenya mumenifurahisha zaidi, na serikali pia wamejua ya kwamba sisi Wakenya tumechoka. Na ukweli tu wa mambo, William Samoei Ruto, mahali popote ulipo na Gachagua yako, sisi tunakwambia haturudi nyuma ng'o, kwa sababu sisi ndio tuna feel ile pain ya ushuru kupanda, tuna feel ile pain ya bei ya unga, tuna feel ile pain ya bei ya fare, tuna feel ile pain ya bei ya bidhaa zenye tunatumia kila siku. Wewe mkiwa kwa power, mnataka kufurahisha viongozi wenzenyu, hamjali maisha ya Wakenya ya kawaida. Na hata kwa kina Gachagua na kwa kina Ruto, mlikuwa mnafikiria mko na support base. Hizo zote tumebomoa na tunakuja in full force, na we are not relenting or backing off any soon, kwa sababu sisi tunajua ya kwamba Kenya inahitaji viongozi wenye wanaajibika kwa maisha ya Wakenya. Kila wakati mkifanya maneno yenyu, lazima mufikirie ya kwamba Wakenya wanafaa. Mkifanya mambo zenyu, lazima mufikirie ya kwamba maslahi ya Wakenya lazima iwekwe mbele. Wakati wowote mkifikiria ya kwamba nyinyi ndio mnafaa Kenya hii, wengine sio watu, mimi nataka niwaambie ya kwamba muko wrong. Kenya haitakuwa Kenya ya wachache. Kenya haitakuwa ya viongozi peke yao. Kenya haitakuwa ya kampuni. Kenya haitakuwa ya wale wanaotaka kupora wananchi ya kawaida. Sahi hata ukienda kwa mahospitali hakuna madawa. Ukienda kwa shule hakuna chalk na vitabu. Ukienda kwa nini? Ukienda kwa hizi supermarket hakuna sukari, hakuna unga. Nyinyi mnasema ya kwamba Wakenya waendelee kuvumilia, nyinyi mkijivunia. Nani alisema hivyo? Who said that? We did not say that, my friend. You were elected to serve the right of common Kenyans. You are not elected to be there to make yourself comfortable. Kwa sababu sisi hatutavumilia hii. Tumechoka, Ruto. Baba, tunakuomba. Tumevumilia ya kutosha hii story ya kupigwa tear gas. Sisi tunataka mashini ya kurusha mawe. Mashini ya kurusha mawe tuletee baba. Kwa sababu hatutapigwa live bullet kila siku, hatutapigwa na tear gas yenye hatujui kama ime expire ama iko up to date, hatujui. Ndio hao watu wa feel pain ile tuna feel tukiandamana kwa amani. Sisi tuletee mashine ya kurusha mawe. Tutarusha mawe na yenyewe hata kuna ile mpangilio tuko nayo. Kama hutaleta mashini ya kurusha mawe, tutajitengenezea yetu manual. Manual inakuja. Mheshimiwa Ruto, manual inakuja. Wewe tuma vijana wako watuhangaishe sisi tukifanya peaceful demonstration. Even the constitution itself states that, Article 37 of the constitution states that we have the right to peaceful demonstration, protest, picket, peaceful assembly. Lakini nyinyi kila mara mnakuja kila mahali Wakenya wanakusanyika kuongea mambo zao, mnawashika. Mnakuja pale Jacaranda, mnatushika, sisi hatuna hata makosa. Mnakuja mahali tunaandamana, mnaturushia tear gas bila sababu. Kwa hivyo mimi ninawaambia, your days are numbered. Mr. William Samoei Ruto and your Gachagua Rigathi, I am warning you, and this is the last time. Last time we are warning you as Kenyans. Me, Garang Delarue Palarudhi, I am warning you. I'm not Almost One Hour. I'm not Nuru Okanga. I'm not Gaucho.
There is a new chief in the town, and I am there. I am coming for you. Me, Garang Delarue Palarudhi, I will mobilize the ground. I will mobilize each and every Kenyan of goodwill to come forward to fight for their right, to ensure that this dictatorship regime is completely dealt with accordingly, according to the constitution and according to the right of the Kenyans. Even the constitution says, chapter 1, the sovereignty of this country remain in the hands of Kenyans. And when we are tired, we have the right to hear our voice. When we are tired, we have the right to remove you from the office. When we are tired, we have the right to buckle all the time, because it is our constitutional right that is infringed in our constitution to demonstrate, to picket, and to air our voice. So, Mr. William Ruto, it is not over today. We are asking you, Baba, announce the next demonstration to be every day. We are asking you, this was just a warm-up. It is just a warm-up, completely it is a warm-up. But the next maandamano, I'm asking you, Baba, before we converge at Kamukunji, we are your foot soldiers. Deploy us around, inside and around and outside Kamukunji. We want to deal with this wakora, and we will not go back. We will not allow ourselves to be drawn back to the eras of Nyayoism. We will not allow back ourselves to be drawn back to the eras of colonialism. We do not have, we are independent country, and we do not want anyone to drag us back to where we were from. We do not want anyone to drag us from where to where we used to be tortured and intimidated and given wrong charges in the court. So, Mr. William Samoei Ruto, mark me well, we are Kenyans of goodwill, and we will come for you in the State House, and we are not going to back off anytime soon. Kenya is ours, whether you Kethni or you Ndekni, Kenya is ours. Mark me well, Mr. William Samoei Ruto. I am very serious, and I will mark my word, and I will deliver according to my promise that you will be ousted from the office. Asanteni sana Wakenya, mbarikiwe.